Kila mtu anafahamu kwamba msanii Harmonize yuko visiwani Zanzibar akilabata na mpenzi wake Brianna, na inaonekana kuna projekti kubwa sana ya video kati ya Harmonize na Director Kenny. Leo hii Director Kenny amethibitisha wazi kwamba na yeye bana ametua Zanzibar. Kila mtu anafahamu kwamba Harmonize amekuwa akiposti clip nyingi zikimuonyesha yuko Zanzibar akijishughulisha na issue za usafi hapa na pale, lakini kuna video nyingine akionekana akilabata ndani ya visiwa vya Malawi Davi. Sasa jambo la kushangaza ni kile ambacho Director Kenny ameweza kukiposti siku ya leo, na hii inaonyesha kwamba kuna projekti kubwa sana baina ya Harmonize na Director Kenny, japokuwa wawili hao kipindi kirefu sana hawakuweza kufanya kazi wakiwa pamoja. Hii ni nafasi kubwa kati ya Harmonize na Director Kenny kuweza kufanya kazi tena kwa pamoja baada ya kipindi kirefu sana Director Kenny kubanwa akiwa chini ya record label ya WCB. Kupitia account official ya Director Kenny ya Instagram aliweza kuposti video ikimwonyesha anapanda ndani ya ndege na kuelekea katika visiwa vya Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo Director Kenny ameandika: "Joining my team in Zanzibar, Tanzania." Yani naenda kuungana na chama langu ambalo liko huko Zanzibar. Na ukiangalia Zanzibar kuna Harmonize na timu nzima ya record label ya Konde Gang iko huko Zanzibar. Akakatagi hapa Ben Ayo, yani huyu ni mmoja kati ya mfanyakazi wake ambaye anashughulika na issue za udirector. Sasa kuna comment ambayo ndiyo comment ambayo imezua utata na maswali mingi kati ya watu ambao wanamuhisi kwamba Director Kenny moja kwa moja anaenda kufanya kazi na Harmonize. Ni huyu Simon Joel alivyoandika hivi: "Diamond hana mchezo hivi, ulimkosea nini jamaa? Aisee, hata mafani wako hatujui yule mwamba hataki mazoea, yuko kama JPM." Alafu mwingine akacomment, "Most talented video director." Mashabiki wa record label ya WCB wanaonekana kuumia sana baada ya Harmonize na Director Kenny kuonekana kufanya kazi pamoja. Hii inaonekana kwamba mziki na video za Harmonize zitazidi kwenda viral na kufika mbali zaidi ilivyo kawaida, kwa sababu kila mtu anamfahamu kwamba Director Kenny huwa hababaishi katika kazi zake za kudirect video. Kila mtu anafahamu kwamba huwa anaua sana huyu jamaa. Comments zikawa nyingi sana, wengine wakimpongeza msanii Harmonize kwa kile ambacho wanakisema kwamba director wake amemrejesha, na wengine wakisema kwamba hongera Harmonize kwa sababu kazi uliofanya ni kazi kubwa sana, umeanza kurudisha vilivyo vya kwako. Sasa jinafas na utunue, kwa sababu kile ambacho umekitafuta ndicho kile ambacho unakitumia kwa sasa. Wengine wakasema kwamba inawezekana Diamond Platnumz amejaribia mwenyewe kumwacha Director Kenny, kwani mmoja kati ya director ambaye ana ubunifu mkubwa sana katika tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Nisiongee sana, wewe ikiwa mdau na shabiki wa record label ya Konde Gang na WCB, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Ninachokuomba udrop comment yako chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Mr. Theone ya The One Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini nawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.